Amina. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri kabisa. Karibu, unaweza kuendelea.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi kuwepo hapa na kunipa na mimi nafasi kuwepo hapa katikati yenu. Amen. Kwa majina mimi ninaitwa Francis Langula, ni mwalimu wa neno la Mungu na tuko hapa kwa ajili ya kujifunza. Lakini pia ni washukuru wote ambao wamehusika kufanikisha kusanyiko hili, walezi, walimu, viongozi wa taasisi mbalimbali za huduma ya wanafunzi mashuleni na wote waliohusika. Mungu awabariki sana. Amen. Niwashukuru pia wanafunzi ambao mmeitikia na kuja, kwa sababu kusingekuwa na maana ya kuwepo na hiki kitu kama ninyi msingeitikia kuja. Kwa hiyo tujishangilie kwa makofi. Amen. Lakini pia ni washukuru watumishi wa Mungu, kuanzia mtumishi wa Mungu kiongozi wa serikali ambaye alikuwa amesimama hapa na wachungaji na wengine wote. Ninaweza nisiwe mzuri sana kuelezea nafasi, lakini ninaomba kutoa shukurani kwenu kwa kutenga muda na kuwepo hapa kuhakikisha kazi hii ya kuwafikia watoto wazuri wa Mungu inafanikiwa. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya watumishi wake. Amen. Kwa ufupi kabisa nieleze kwa nini tuko hapa, alafu tutaingia kwenye mafundisho. Mungu aliweka mzigo ndani yetu kuwafikia wanafunzi wa sekondari kwa lengo kuu la kuwasaidia kujitambua na kumjua Mungu kibinafsi. Na hiyo ndio sababu tuko hapa. Kwa hiyo tumekuwa tunaenda sehemu mbalimbali, tunashirikiana na taasisi mbalimbali za huduma ya wanafunzi kama vile CASFETA, Tayomi, CASFETA ile nyingine ya TG, YCS, sijui UKWATA, JUAKWATA, HUIMA. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi na wote, hatufanyi kazi na mmoja, kwa sababu lengo letu ni mwili wa Kristo. Amen. Na kwa kuthibitisha hivyo, naamini tuko hapa wote, tuko mchanganyiko, sio watu wa taasisi moja. Kwa hiyo Mungu aliweka mzigo ndani yetu kufikia nchi ya Tanzania, kuwafikia awalika hili wanafunzi wa sekondari. Kwa sisi mzigo wetu, maono yetu, kilio chetu ni wanafunzi wa sekondari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunawakusanya wanafunzi kama hivi kutoka shule mbalimbali, tunakuwa nao asubuhi mpaka saa 11 siku za Jumamosi ndio nzuri zaidi kwetu, na kwa wanafunzi wengi tunapata nafasi ya kuwapatia chakula kidogo, kwa sababu huwezi kuwaweka watu asubuhi mpaka jioni alafu wasipate chakula. Kwa kuna watu kama wewe huko mtaani wamejitoa kwa fedha zao na kwa kile kidogo walichonacho, na kwa sababu wameelewa maono haya na wako tayari kutushika mkono, na hao ndio wanatuwezesha. Tutakuwa na muda pia wa chakula kwenye masuala ya chakula na gharama nyingine, kwa sababu kukusanya watu kama hivi kuna gharama. Kwa sio mtu mmoja, sio taasisi fulani, ni watu tu mmoja mmoja ambao wameelewa maono, wanajitoa mmoja mmoja na tunafanikiwa hivi. Na kwa sababu ni jambo ambalo ni Mungu alilianzisha moyoni mwetu, kuna namna Mungu analifanikisha, hata sisi tunashangaa kama vile na nyie mnavyoshangaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tulianza Mwanza, tulikuwa na semina ya wanafunzi Mwanza wa sekondari, ilikuwa mwezi wa 4, tulikusanya wanafunzi 560. Semina ya pili ilikuwa ni Arusha, ilikuwa mwezi wa 5 tarehe 11 nafikiri, tulikusanya wanafunzi 1300. Semina ya tatu ilikuwa ni Moshi mwezi uliopita tarehe 20, tulifanikiwa kuwafikia wanafunzi 1316, na semina inayofuata ya nne ni hii hapa ambayo tunaamini tuna wanafunzi zaidi ya 1000. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na lengo letu lilikuwa angalau kwa mwaka huu tufikie mikoa mitano. Huu ni mkoa wa 4, lakini tutakuwa na mikoa mitatu mbele. Kwa hiyo tutaenda nafikiri mikoa minne mbele, tutakuwa mikoa 8. Wiki ijayo tarehe 24 tutakuwa Kagera, Karagwe. Tunatarajia wanafunzi zaidi ya 1000. Mwezi wa 10 tarehe 5 tutakuwa Dar es Salaam, tarehe 12 tutakuwa Katavi, tarehe 19 tutakuwa Mbeya. Kwa hiyo kwa mwaka huu tutafunga hivyo. Mwakani tutapita mikoa yote tuliyopita, jumlisha mingine. Kwa hiyo tujiandae pia kwa mwakani, naamini tutakuwa na maandalizi mazuri zaidi. Hii ni mara ya kwanza, kwa hiyo ukiona upungufu utavumilia, lakini nafikiri mwakani tutatoa kusanyiko hili nje na tutakuwa na idadi kubwa zaidi ya wanafunzi. Kwa hiyo tujiandae pia kwa ajili ya mwakani. Amen. Na kipekee ni washukuru, kuna timu maalum ya huduma ambao wamesafiri kutoka Moshi wakiongozwa na mratibu wa kanda. Wamekuja watu watano kwa ajili ya kusaidiana na waratibu wa hapa ili kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri. Amen. Nafikiri kwa masuala ya utambulisho na kuielewa huduma hilo linatosha, si ndio watu wa Mungu? Sasa tuingie kwenye kile kilichotuleta, kujifunza neno la Mungu. Amen. Na ninatamani utulie. Bahati mbaya wengi naona hamna madaftari na kalamu, lakini Mungu akusaidie usikilize kwa makini. Kwa muda huu wa kama lisali moja na dakika 50 usitoke. Tutakuwepo hapa lisali moja na dakika 50. Saa 7 kamili tutatoka kwa ajili ya kwenda kula. Kwa hiyo jitahidi usitoke, uwe na utulivu. Si ndio watu wa Mungu? Mimi sitatoka. Hata nikisikia nimebanwa sitatoka, nitavumilia. Na nani mwingine hatatoka, atavumilia. Wote ni wanadamu, si ndio? Wewe usiniambie wewe umezidiwa. Mimi nikizidiwa nikitoka utanielewa? Hautanielewa na mimi sitakuelewa. Amen. Kwa hiyo ninaomba tuwe na utulivu. Wale tulioko nje, kuna utaratibu unafanyika wa kuwaletea viti, kwa hiyo mtatusamee, mtaturehemu. Kwa kaa tu mahali ambapo unasikia kuna spika hapo nje, lakini baada ya muda mrefu naamini viti vitakuja. Sasa nataka tuingie kwenye neno la Mungu. Nimeandika kitabu, Mungu amenisaidia, nimeandika vitabu kadhaa, lakini nina kitabu maalum kwa ajili ya mabinti kinaitwa Hekima ya Kumsaidia Binti Kujitunza. Kama utakuwa na uweza utanunua hicho kitabu hapo. Mnaweza mkajikusanya hata watano, mnunue kitabu kimoja alafu mtasoma kwa pamoja. Hiki kitabu binti ukikipata kitakusaidia. Haviko vingi, viko tu kama 30 hivi nafikiri. Kwa hiyo kitakusaidia kujitunza, na kama we ni mzazi una binti unaweza ukakipata kwa ajili ya kuwasaidia. Kitabu hiki nakitoa bure soft copy. Mchana wakati kabla ya lunch, kuna mtu atatoa utaratibu wa kupata mafundisho soft copy. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana smartphone anaweza akakipata hiki kitabu bure, lakini kwa hard copy kwa sababu vinaprintiwa utalazimika kutoa hela kidogo. Amen. Tuko tayari kwa ajili ya neno la Mungu, na somo ambalo tunaenda kujifunza leo linaitwa namna ya kutambua kusudi la kuishi. Namna ya kutambua kusudi la kuishi. Najua mtumishi wa Mungu ameomba, lakini nataka ufunike macho ujiombee. Funika macho, sema: Bwana Yesu, niko tayari sasa kwa neno lako. Ninaomba unisaidie kuelewa kila nitakachojifunza na maisha yangu yageuke leo katika jina la Yesu. Amen. Amen. Namna ya kutambua kusudi. Tuseme pamoja, namna ya kutambua kusudi. Tunaposema kusudi tunamaanisha sababu ya kitu au mtu kuwepo. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Amen. Karibuni sana. Amen. Tunaposema kusudi tunamaanisha sababu ya kitu kuwepo au sababu ya mtu kuwepo. Ndio kusudi. Kusudi ni sababu ya kitu kuwepo. Kwa mfano, Kila kitu ambacho kipo kipo kwa sababu. Hii hapa madhabahu ina sababu yake kuwepo, si ndio? Hii speaker ina sababu yake kuwepo. Sababu yake nini? Itoe sauti. Na ndivyo ilivyo tunapoongelea kwa maana yake kusudi la hii speaker ni nini? Kutoa sauti. Kusudi la hii mic kuchukua sauti na kuipeleka huko na kuisambaza. Kwa hiyo tunaposema kusudi tunaongelea sababu ya kitu kuwepo. Kwa hiyo tunapojifunza namna ya kutambua kusudi, tunazungumzia sababu ya wewe kuwepo duniani. Kujua sababu ya wewe kuwepo duniani. Unajua, nimekuja kugundua watu wengi wako duniani na hawajui kwa nini wako duniani. Na kwa sababu hiyo wanaishi tu ili mradi kumekucha, ili mradi kumekuchwa. Hawajui kwa nini wanaishi duniani. Hata nikiuliza hapa, watu wengi hawajui kwa nini wanaishi duniani. Lakini haiwezekani uwepo duniani bila sababu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwa nini uko duniani. Amen. Mwanzo wa hiki ambacho tunajifunza ni jambo ambalo liliendelea ndani ya moyo wangu miaka ya nyuma kabisa, nikiwa ninakuwa, nikiwa mdogo. Kuna maswali yalikuwa yanakuja ndani yangu yanajiuliza, kwa nini upo? Kwa nini unaishi? Kuna wimbo mmoja nilikuwa nausikiliza wa miaka hiyo, mzee wangu alikuwa anapiga hiyo cassette. Wimbo ulikuwa unauliza, kwa nini upo? Umetoka wapi? Unakwenda wapi? Kwa sababu gani? Usingekuwepo duniani kuna hasara gani? Na sasa hivi uko duniani kuna faida gani? Muulize jirani yako, wewe una faida gani humu duniani? Muulize hivi, wewe kwa nini unaishi? Hayo ni maswali mazuri sana kila binadamu anapaswa kujiuliza. Na ukifanikiwa kujiuliza kwenye umri huu, umefanikiwa. Ukifanikiwa kujua kwa nini unaishi kwenye umri huu, kuna ujinga mwingi sana utafanya kwa sababu umejua kwa nini unaishi. Bwana asifiwe sana. Kwa mimi binafsi yale maswali yalinisumbua, yakanisumbua wakati naendelea kukua, yalinisumbua. Baadaye nikaja kuokoka, kumpa Yesu maisha yangu. Nakumbuka nilikuwa form 2 nikiwa na miaka 15 nikaokoka. Bado yale maswali yakanisumbua, yakanisumbua mpaka nimeanza kuwa mtu mzima, ndipo Mungu akanisaidia nikajua kwa nini ninaishi duniani. Sasa baada ya kujua ni nini Mungu ameniweka kufanya duniani, likaja swali lingine, ninamsaidiaje mtu kuelewa kwa nini anaishi duniani ili asisumbuke kwa kiwango ambacho mimi nilisumbuka. Mimi nilisumbuka tangu nikiwa na huo umri wa miaka 10 na mpaka nimekuja kujua nikiwa na miaka 20 na 26 hapo 27. Hapo nilichelewa sana kujua. Natamani ningepata mtu kama mimi nikiwa form 2, form 3, form 4 akanikalisha hivi, akanifundisha hivi. Kwa hiyo, kwa sababu mimi sikupata huyo mtu, mimi pamoja na timu tumeamua kuwa hao watu ambao watakufundisha. Amen. Na ninaamini yeyote ambaye atafuatilia kwa makini hii siku ya leo ni siku ambayo ataweka alama kwenye maisha yake. Ni siku ambayo itakuwa ndio siku ya mgeuko wa kudumu wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuviangalie kuhusiana na kusudi la kuishi. Naomba tumuingie taratibu kabisa, mweke hivyo viti, alafu na nyie muendelee kusikiliza huku, sawa? Mambo kadhaa ya muhimu ya kufahamu kuhusiana na kusudi la kuishi. Kuna mambo kama 12 nitayasema kwa haraka haraka. Hatuna muda mwingi sana, kwa hiyo kuna wakati mengine sita yaweka kwa msisitizo mkubwa, lakini mengine nitaweka msisitizo. Amen. Mambo 12 ya kufahamu kuhusu kusudi. Hapo weka space kwa sababu ya njia. Ngoja tusubiri sasa, tunachojifunza ni muhimu. Ngoja tusubiri hii activity ishe. Tufanye haraka chap chap.
Kule nje mnanisikia? Nje mnasikia? Mnanisikia nje? Sijui wasikie, labda wasaidiwe ile speaker. Wanasikia? Wamegoma kunyosha mikono. Ah, wameitikia sawa. Basi wahimize watulie. Amen. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Oh, wamtumainio, heri wamtumainio Bwana, watapata. Oh, ni heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, ni heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi ambayo yatageuza kabisa mtazamo wetu wa maisha. Jambo la kwanza, kusudi lako lilitengenezwa kabla yako. Kusudi lako lilitengenezwa kabla yako. Siku zote kusudi la kitu huwa linakuwepo kabla ya kitu chenyewe. Siku zote kusudi la kitu huwa linakuwepo kabla ya kitu chenyewe. Unaliona hili jengo, kabla halijakuwepo jengo, ndani ya mtu kulikuwa na kusudi la jengo. Unaiona hii shule, kabla haijakuwepo hii shule, ndani ya mtu au watu kulikuwa na kusudi kwamba tujenge shule mahali fulani. Hiyo shule iwe kwa sababu fulani, kwa kusudi fulani. Kwa kusudi lilianza kabla ya kitu chenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiona jengo ujue kusudi lake lilikuwepo kabla. Kwa jengo likija kuanza kujengwa, linajengwa sawasawa na kusudi. Watu hawajengi jengo, unajenga alafu ndio unajiuliza, hivi hili jengo nilifanyie nini? Hii iwe nyumba ya kulala wageni. Alafu umeshajenga holi kama hivi, utaonekana una akili? Utakuwa huna akili. Watu wote wenye akili kabla ya kujenga anasema nijenge kitu fulani kwa kusudi fulani. Kwa hiyo kusudi la kitu chochote unachokiona huwa linakuwepo kabla ya kitu. Kwa kusudi lina umri mkubwa kuliko kitu chenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa kama mwanadamu hawezi kuchonga tuli ubao bila kusudi, vipi Mungu? Unafikiri alikuleta duniani alafu ndo anaanza kukuna kichwa, hivi yule nimfanyie nini yule? Ngoja akue amalize sekondari nitajua kazi yake. Haiwezekani. Mwanadamu hawezi kuwa smart kuliko Mungu. Kwa kusudi la kitu huwa linakuwepo kabla ya kitu chenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kusudi la jengo likiwa ni kuhifadhi wageni, maana yake jengo litajengwa kwa namna ambayo litahifadhi wageni. Kama kusudi la jengo ikiwa ni shule, kuna namna jengo litajengwa, hata wakati linajengwa unasema ile itakuwa shule. Kwa nini? Kuna aina ya mjengo unaona huu mjengo ni kwa kusudi fulani. Kama kusudi la jengo ni nyumba ya kuishi, kuna namna inajengwa sawasawa na vile. Kama kusudi la jengo ni kanisa, kuna namna inajengwa sawasawa na kanisa. Kama kusudi la jengo ni hospitali, kuna namna inajengwa sawasawa na lile kusudi. Yote ni majengo. Shule ni jengo, jengo la shule ni jengo, jengo la hospitali ni jengo, jengo la kanisa ni jengo, jengo sijui la nini ni jengo. Lakini tofauti yake ni nini? Yote ni majengo, lakini yanatofautishwa kwa kusudi ambayo yanatumika. Bwana asifiwe sana. Sisi wote ni wanadamu, Wote ni wanadamu sawa, lakini kila mtu analo kusudi la kuwepo duniani. Tofauti yetu ni makusudi yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka mpaka hapo? Ngoja nikusomee maandiko. Kabla mwanadamu hajakuwepo duniani, Mungu alianza kwanza kulitengeneza kusudi la huyu mwanadamu. Alafu wakati anamleta duniani, akamleta kwa ajili ya hilo kusudi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale. Sasa angalia, Mungu kabla ya kumfanya mtu, Mungu anasema na tumfanye mtu. Ni kama kabla ya kujenga hii shule kulikuwa na kikao kikakaa, kuna bodi ikakaa ikasema na tujenge shule. Kwa namna gani? Kwa namna fulani. Itakaa wapi? Itakuwa mahali fulani. Itakuwa na madarasa mangapi? Madarasa kadhaa. Form gani hadi form gani? Hivyo kwa walikaa wakaanza kudiscuss, wakajadili tutengeneze shule kwa namna fulani, kwa kusudi fulani, itafanya 1 2 3. Ndicho ambacho maandiko yanasema. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa namna fulani, namna ya kwetu na kwa sura yetu. Sasa mwanadamu ni roho. Mimi na wewe sio mwili. Mimi na wewe ni roho. Tunazo nafsi, tunaishi kwenye mwili. Mwili ni nyumba ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtu akifa, roho na nafsi vinakuwa vimetoka. Ndio maana anasema mwili wa fulani, maana yake yule fulani hayupo. Fulani sio mwili, fulani ni roho. Kwa akitoka wanaita mwili wa nyumba ya fulani, lakini fulani hayupo kwa sababu huyo fulani ni roho. Sasa hapa maandiko yanaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, hayaongelei mwili kwanza, yanaongelea roho. Nataka unielewe vizuri hapa, kwa sababu hapa ndiko ulipo msingi wa hili somo. Kwa hiyo Mungu akasema, Mungu ni roho, anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa maana yake mwanadamu ndani ya roho yake ana mfano wa Mungu, ana mfanano na Mungu, na kwa sura yetu. Alafu anasema kwa kusudi lipi? Wakatawale, wakawe watawala. Wakatawale nini? Samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa. Angalia vilivyotajwa hapa, ndio utawala. Ukiwa mtawala duniani, kuna kimojawapo ndio utakuwa unatawala. Kuna watawala wa samaki, wavuvi. Kuna watawala wa viumbe. Kuna watu wana utaalamu wa masuala ya viumbe huko mapolini. Kuna watawala, anaposema na nchi yote, kila kitu ambacho utafanikiwa nacho wewe, kimsingi wewe ni mtawala kwenye hilo jambo. Kwa mfano, viongozi wa serikali ni watawala wanao manage resources za nchi, wanatawala nchi kimsingi, kwa maana wanahakikisha kila kitu kimekaa sawa. Ndicho Mungu alikuwa anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale. Bwana Yesu asifiwe sana. Daktari ni mtawala kwenye masuala ya tiba. Mkunga ni mtawala kwenye masuala ya uzazi. Kwa hiyo unagundua kila mtu ndani aliumbwa na kitu ambacho yeye atakitawala, atakikalia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Alafu kwa kusudi lipi? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Alafu mstari unaofuata anasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume. Mwanamke na mwanaume waliumbwa siku moja katika roho. Huu ni uumbaji wa roho za wanadamu. Kwa roho zao zikaumbwa siku moja na ndani yao wakawekewa kutawala. Kwa kila mmoja hapa alikuwa ameshaumbwa kabla hajakuwepo kwenye mwili. Bwana asifiwe sana.
Ninaeleweka watu wa Mungu? Kuna kitu ambacho nataka tukione hapa. Unajua watu wengi wanafikiri walianzia tumboni. Wewe hujaanzia tumboni. Mwili wako ndio ulianzia tumboni mwa mama yako. Roho yako ilianzia mbinguni. Wewe umetokea mbinguni. Mwambie jirani yako, wewe umetokea mbinguni. Kwa Mungu hapa aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu wakatawale, maana yake aliumba roho ya mwanadamu akaiwekea kusudi kwamba hii roho ya mwanadamu ndani yake itabeba kusudi, itaenda kutawala kwenye eneo fulani duniani. Hii roho ya mwanadamu itaenda kutawala kama rais wa nchi. Hii roho ya mwanadamu itaenda kutawala kama mkuu wa mkoa fulani. Hii roho ya mwanadamu itaenda kutawala kama mkuu, kama mwalimu, kama mkuu wa shule fulani. Hii roho ya mwanadamu itaenda kutawala kwenye eneo labda la Injili kama mhubiri wa Injili. Hii roho itaenda kutawala kama mchungaji. Kila roho ilikuwa imeshaumbwa ikawekewa eneo lake la kutawala, alafu ikawa inasubiri wakati wake sahihi wa kuja duniani. Bwana asifiwe sana. Unafikiri kwa nini wewe umezaliwa miaka ya 90 au miaka ya 2000? Kwa nini hujazaliwa mwaka 1700 na? Ni bahati, ni bahati, sio bahati. Kulikuwa na plani ya Mungu. Roho yako ilichokuwa imepewa kilikuwa kinafaa uingie duniani wakati huu. Ukiangalia maandiko kwenye sura ya pili, unaona baada ya Mungu kuumba roho ya mwanadamu kwenye sura ya kwanza, sura ya pili Biblia inasema Mungu akachukua udongo akafinyanga udongo, lakini roho imeshaumbwa sura ya kwanza. Kwa hiyo udongo ndio nini? Udongo ndio mwili. Akaufinyanga, alafu akapuliza pumzi. Pumzi ni nini? Akaichukua ile roho iliyokuwa imehifadhiwa mahali, baada ya kuiumba ikiwa imebeba kusudi, akaihamishia kwenye udongo. Udongo ukawa nyama, udongo ukawa mwili. Huu mwili unauona ni matokeo ya wewe kuwa humo ndani, ambaye wewe ndio roho. Ndio maana mpaka leo roho ikiondoka, mwili unarudi tena kuwa udongo. Kwa sababu gani? Kinachofanya mwili kuwa nyama ni ile roho yenye kusudi ndani ya udongo. Bwana asifiwe sana. Na akawaambia sasa wanadamu, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, ililazimika atengeneze udongo. Baada ya pale akaweka mbegu ndani, uwezo wa kuzaliana. Anasema zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Maana yake akawaambia wanadamu, sasa ndani ya mwanaume na mwanamke nimeweka uwezo wa kutengeneza udongo mwingine, ambao udongo ukifaa, roho itakuja ambayo ilishaumbwa itaingia ndani ya udongo. Kwa hiyo mimi na wewe sio matokeo ya yai na mbegu ya baba na mama. Mimi na wewe ni matokeo ya vitu vitatu. Unajua kuna watu wanafikiri wao walizaliwa kwa sababu tu baba na mama walikutana. Si kweli. Mbona kuna mikutaniko mingi ya aina hiyo na bado haitoi watoto? Baba na mama kukutana wanatengeneza udongo, kama vile Mungu alivyofinyanga udongo. Alafu kuna roho inatumwa baada ya kuona huu muunganiko sasa ni udongo unaofaa kubeba roho fulani. Roho inatumwa kutoka mbinguni ikiwa na maagizo, ninakutuma duniani, nenda kafanye kitu fulani. Ninakutuma duniani, nenda katawale kwenye eneo fulani. Ninakutuma duniani, nenda kawe kiongozi fulani wa serikali. Ninakutuma duniani, nenda kawe daktari. Ninakutuma duniani, nenda kawe mhubiri wa Injili. Ndio maana kuna fuatilia viongozi wakubwa waliotawala dunia na nchi, waliofanya mapinduzi makubwa. Tangu kakiwa kadogo, kuna kitu kinalia huku ndani. Wewe una kitu, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Kuna kitu wewe unatakiwa ufanye jambo fulani. Na kuna wengine mko hapa, hii sauti wewe inakupigia kelele, pamoja na kwamba unajiona una lolote, lakini kuna kitu kinakwambia ndani, wewe ni daktari mkubwa, wewe ni daktari mkubwa, wewe ni kiongozi wa nchi, wewe ni mtu fulani. Usipuuze hiyo sauti. Hiyo ni sauti ya roho yako ambayo ilikuja kutoka mbinguni, imebeba kusudi lako duniani. Ndio maana jambo baya kuliko yote kwenye maisha ya mtu, moja ya jambo baya sana ni kutoa mimba. Watu wengi anafikiri anapotoa mimba anaharibu madamdamu au haribu madamdamu.
Unaharibu kiumbe tangu ameingia, tangu ile siku mbegu na yai vimekutana, roho ikatumwa ikaingia, kakaanza kukua ndani, tayari ni mtoto. Mbingu inapo wakati huyu mtoto anatumwa kutoka mbinguni, hii roho inatumwa kutoka mbinguni, inakuwa imepewa maagizo, nenda duniani kafanye 1, 2, 3, 4, na inakuja ikiwa imejiandaa kutimiza hilo kusudi. Alafu huku anaingia tumboni ili atunzwe na kukuzwa. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hii roho iliyotumwa kutoka mbinguni inaingia tumboni ili itunzwe na kukuzwa. Alafu kuna mtu anasema huyu ni bahati mbaya, huyu ni bahati mbaya. Alafu anasema tukamuondoe, anaenda anatoa mimba. Unajua kinachotokea? Ukiharibu ile mimba, ile roho inarudi kwa muumba wake. Roho inarudi. Ni kama vile mtu akimuua mtu, mwili utaharibika ardhini, roho itarudi kwa Mungu wake. Kwa mtu anayetoa mimba, maana yake roho inarudisha majibu. Anasema ulinituma duniani mimi nikawe rais wa Tanzania, ulinituma duniani nikawe daktari, ulinituma duniani nikawe mhubiri wa Injili, ulinituma duniani nikafanye kitu fulani, lakini kuna mtu amenikatili maisha. Ndio maana Biblia inasema wakati Kaini amemuua Abeli, Biblia inasema sauti ya ndugu yako, ya damu ya ndugu yako inalia mbele zangu. Ndio maana mtu ambaye anatoa mimba huwa kuna kitu kinamsumbua. Mungu amsaidie mpaka afanye toba ya kweli. Kuna kelele huwa inapiga, atajikausha inapiga, atajikausha inapiga, atajikausha inapiga. Ile ni sauti ya damu, ile ni sauti ya roho ya mtu ambayo inasema nilikuwa nimekwenda duniani kuwa mtu fulani, nimekatizwa maisha. Kama umewahi kufanya hivyo, usifanye hivyo tena, na Mungu akurehemu. Na kama hujafanya hivyo, usifanye hivyo. Usitoe mimba. Usitoe mimba. Unaua watu wakuu, unaua watu wa kusudi. Haujaanzia tumboni wewe, sijaanzia tumboni mimi. Tulianzia mbinguni, tulikuja tumboni tutunzwe, tuzaliwe na tulitumikie kusudi la Mungu. Amen. Angalia Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Biblia inasema kabla sijakuumba katika tumbo. Kabla, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hauwezi kukijua kitu kisichokuwepo. Wewe sema unanijua wakati mimi sipo. Unamjua mtu, unakijua kitu ambacho kipo. Kwa maandiko anaposema kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, maana yake huyu mtu alikuwepo kabla ya tumboni. Mwambie jirani yako, wewe hujaanzia tumboni, wewe umeanzia mbinguni. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kutakaswa ni kutengwa kwa ajili ya kazi maalum. Kwa maana yake kabla hujaja tumboni nilikujua ulikuwepo, na tayari nilikuwa nimekuwekea cha kufanya duniani. Alafu ukiwa tumboni nilikutakasa, nilishakuandaa, nilishakutenga kwa ajili ya kazi maalum. Bwana asifiwe sana. Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa huyo ni Yeremia anaambiwa, nilikujua kabla ya tumbo, nilikutenga ukiwa tumboni, na nilikuweka, nilikuleta duniani kwa kusudi la kuwa nabii wa mataifa. Kuna watu wanaambiwa kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na ukiwa tumboni nalikutenga kuwa mwanasheria wa taasisi fulani, na alikutenga kuwa mhubiri wa Injili, na alikutenga kuwa kiongozi fulani wa serikali. Kwa sisi tumeanzia mbinguni na tumekuja tumboni na kuzaliwa kwa ajili ya kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa ana wazo fulani, kama vile ambavyo waliojenga hii shule walikuwa wana wazo fulani. Kwa Mungu alikuwa ana wazo fulani kwamba natamani huku duniani kuna kitu fulani kikafanyike.
Alafu akaangalia duniani watu waliokuwepo, akaona waliokuwepo wote kila mtu ana kitu chake cha kufanya, na hiki ambacho nataka kikafanyike hakuna mtu anaweza kukifanya kwa namna ambayo ninataka kifanyike. Ndipo sasa akasema inabidi tuongeze mtu mwingine duniani, na huyo mtu ndio wewe, na huyo mtu ndio mimi. Kama kusingekuwa na umuhimu wa nyongeza ya mtu duniani, tusingekuja duniani, nisingekuja duniani. Kuna ulazima gani kuongeza watu kujazana huku duniani? Hakuna kampuni inaajiri mtu bila sababu. Lazima inakuwa na kusudi, inaangalia uhitaji, tunahitaji mtu, na akiangalia wale wote waliopo, hakuna anayefanya kitu kile kwa namna ile. Kwa ndipo anasema tuajiri mtu mwingine. Hivi unafikiri wanadamu wana akili kuliko Mungu? Kila mtu ana shughuli yake duniani. Usije ukafikiri tumejazana tu. Wakati mwingine tunaonekana tumejazana kwa sababu hatujui makusudi yetu. Tunang'ang'ana kupambana na kugombana na kushindana. Lakini kila mtu akijua cha kwake akakitumikia, utashangaa dunia patakuwa ni mahali pazuri. Bwana asifiwe sana. Hakukuwa na sababu ya redundancy. Hakuna sababu ya watu wawili wote kila kitu anachofanya ndio kila kitu anachofanya na huyo. Hakuna sababu. Uumbaji wenyewe una prove ya kwamba kila mtu aliumbwa na kusudi. Unajua kuna hii kitu inaitwa fingerprint. Hii, sawa? Ambayo kila mtu anayo. Sisi wote, hii simu yangu mimi inafunguka kwa fingerprint. Nimeweka za kwangu. Nikiwapitishia nyie wote mjaribu kufungua, hamwezi. Haitafunguka. Na sio tu hapa, hata watu milioni 1 wote wajaribu kupitisha vidole, haitafunguka. Watu milioni 5 haifunguki, watu milioni 20 haifunguki. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu ana fingerprint ya kipekee. Kwa nini Mungu ajisumbue kuumba? Hata angetuumba hapa flat tu, yani ikawa tu flat tu, ungekuwa hata kuna shida yote. Kwa nini Mungu ajisumbue kuumba uniqueness kwenye fingerprint, alafu ufikiri ya kwamba wewe umeumbwa kuwa kama fulani? Hapana. Kila mtu ana cha kwake cha kufanya. Na viko vithibitisho, hata mboni ya jicho hatufanani. Mboni ya jicho ikipimwa kwa vipimo vya kisayansi, hakuna mtu ana mboni ya jicho inafanana na mwenzie. Ndio maana kwenye mifumo ya ulinzi ya security wanatumiaga pia mboni ya jicho. Unaweka hivi jicho lako inafunguka. Lakini pia hata sauti, hata wale ambao wanafikiri mnafanana sauti, ukipima kwenye vipimo vya sauti hamfanani. Dunia nzima hatufanani. Kwa nini Mungu aweke tofauti hizo zote, alafu unafikiri umeumbwa kumuiga mwenzie, umeumbwa kushindana na mwenzio? Umeumbwa kwa kusudi lako la kipekee. Unahitaji kuligundua kusudi na kuanza kuliishi kusudi lako, na utaanza kuona namna ulivyo wa kipekee. Bwana asifiwe sana. Nimeeleweka watu wa Mungu? Jambo la pili, thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini uko duniani. Nisema namba 1, kusudi lako lilikuwepo kabla yako. Jambo la pili, thamani ya maisha yako iko kwenye kujua kwa nini uko duniani. Hauwezi kukiheshimu kitu ipasavyo kama hujajua thamani yake, na hauwezi kujua thamani ya kitu kama hujui kusudi lake. Hauwezi kukiheshimu kitu ipasavyo kama hujajua thamani yake, na hauwezi kujua thamani ya kitu kama hujui kusudi lake. Kuna watu wengi wamepoteza vitu vya thamani kwa sababu hawakujua kusudi la hivyo vitu. Kuna watu pia wamepoteza watu wa thamani kwa sababu hawakujua wale watu waliumbwa kwa kusudi lipi. Bwana asifiwe sana. Hivi unajua hata Mama Samia, rais wa Tanzania, kuna wakati aliwahi kuwa kama wewe hivi shuleni, na kuna watu walikuwa wana nafasi ya kuwa karibu na yeye na kumtendea mema, lakini wakampuuza na kumtendea mabaya. Leo yuko kwenye ile nafasi, wanajuta, wanasema yani, ningejua tulipokuwa naye bweni moja, ningejua. Kwa nini? Kwa sababu hawakujua kusudi ambalo limemweka duniani, kwa hiyo hawakujua thamani yake, wakapoteza. Inaeleweka watu wa Mungu? Mwambie jirani yako usinichukulie poa. Ishi na mimi vizuri. Inawezekana mimi ndio waziri ajaye.
Alafu baadaye usije ukajuta ulipata nafasi ya kukaa na mimi karibu alafu ukanipuuza. Ndio maana ni muhimu sana usipuuze watu Mungu anakuletea karibu na wewe. Kuna wengine unaweza ukajiuma kidogo, yani yule tulikuwa naye bweni moja, nilikuwa simjali kwa sababu alikuwa hana hela, kwa sababu alikuwa labda anaonekana mchovu mchovu. Wewe, kuna watu wakuu na sasa hivi wanaonekana wachovu wachovu. Kuwa mchovu leo haimaanishi atakuwa mchovu milele. Heshimu kila mtu ambaye Mungu anamleta mbele yako. Kuna wengine wameletwa kwa makusudi. Hata marais walikuwa kama wewe, mawaziri walikuwa hivi hivi, wakuu wa mikoa walikuwaga hivi hivi, kila mtu huko nyuma alikuwaga tu hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo moja ya namna ambavyo watu wengi wanapuuza maisha yao ni kwa sababu hawajui makusudi yao, ndio maana wanaishi kiwango cha thamani. Unafahamu mfano wa, nimewahi kusikia story ya almasi Mwadui. Mwadui ni mahali maarufu kwa almasi. Sasa sijui ni kweli au ni uongo, lakini inawezekana ina ukweli. Wale Wasukuma, na mimi ni Msukuma, kwa hiyo siwasemi Wasukuma, tunajisema wenyewe. Wale Wasukuma wa Mwadui walikuwa zile almasi miaka hiyo walikuwa wanazichezea bao. Yaani almasi inachezewa bao. Baadaye wakaja wazungu wakaona hawa jamaa wanachezea bao kitu cha thamani. Wakamwambia mtupe hayo mawe mawe hayo, tutawaletea gololi zinazong'aa. Wakawa wanawapa mawe, wanaletewa gololi za chupa nzuri zinazong'aa. Baadaye wakawa wanafanya hivyo mpaka baadaye walipogundua kwamba kumbe kile tunachotoa ndio cha thamani, alafu tunachobaki nacho hakina thamani. Leo hii kila Msukuma wa Mwadui anajua maana ya almasi. Hakuna mtu anaweza kubali kubadilishana almasi kwa gololi. Kwa nini hawezi sasa na aliweza nyuma? Kwa sababu alikuwa hajui kusudi la almasi, kwa alikuwa hajui thamani ya almasi, akaiharibu. Bwana asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo, watu wengi wanayatumia vibaya maisha yao leo. Vijana wengi wanaishi ovyo leo kwa sababu hawajui wamebeba nini ndani. Hawajui. Umewahi kusikia ule msemo wanasema, unajua kuna vijana anafikiri yeye ni bei fulani, kuna mwingine anafikiri yeye ni 10,000, kuna mabinti anafikiri yeye ni 20,000. Kwa akipata mtu ambaye anampa 20,000 anamvulia na nguo zake, anafikiri yeye bei yake ni 20,000. Mwingine imepanda kidogo, anafikiri yeye ni 300,000, mwingine 500,000. Kwa akipewa 10,000 10, 10,000, 10,000, 10,000, mwingine anafikiri yeye bei yake ni chips kuku. Akipigwa chips kuku, chips kuku, chips kuku, chips kuku, chips kuku, anajishusha thamani. Bwana asifiwe sana. Umewahi kusikia wale wanaosema kwamba mtu anasema mimi ukinipa shilingi milioni 5 natembea bila nguo kwa lisali moja. Umewahi kusikia watu na wengine mmeshaambiana, mimi milioni 5 navua nguo kabisa natembea kwa lisali moja. Maana huyu mtu anafikiri yeye thamani yake ni shilingi ngapi? Mwingine anasema milioni 5 yote hiyo moja tu inatosha. Anafikiri thamani yake ni shilingi ngapi? Jaribu kufikiri huyu mtu ambaye anasema akipewa milioni 5 anavua nguo na kutembea bila nguo. Huyu mtu ajue ya kwamba, ajue kabisa kwamba yeye baada ya miaka 10 ndo atakuwa rais wa nchi ya Tanzania. Anaweza akakubali kuvua nguo. Ameshajua kabisa, amethibitisha mimi ndio rais wa nchi ya Tanzania miaka 10 ijayo au 15 ijayo. Huyu mtu anaweza akakubali kuvua nguo na kutembea bila nguo kwa milioni 10, milioni 20, milioni 100, milioni 500. Kwa nini? Kwa sababu amejua alichobeba. Hivi unajua kuna watu wengi wamebeba vitu vikubwa hapa, lakini maisha wanayoishi ni maisha machafu. Kijana anaishi ovyo kwa sababu hajui alichobeba. Nimewambia hata watu wakuu na wafahamu nchi hii, kuna wakati walikuwa kama wewe. Kwa hiyo moja ya kitu kitamfanya mtu aanze kuyathamini maisha ni kujua alichobeba. Na ukweli ni kwamba kila mtu Mungu amembebesha kitu cha thamani, anahitaji tu kukitambua. Nikikwambia unamjengea nyumba rais wa nchi, Na kila una hela zote ambazo unahitaji, nikakwambia mjengee nyumba rais wa nchi, utamjengea nyumba aina gani? Nyumba ya thamani nyingi, si ndio? Utahakikisha kila cha thamani kinachowezekana kinakuwemo. Kwa nini unajenga nyumba ya aina hiyo? Kwa sababu yule anaenda kukaa ni mtu wa thamani. Kwa hiyo thamani ya nyumba huwa inaendana na thamani ya mwenye nyumba. Alafu nikakwambia kuna kichaa mmoja hapo anakalalaga nje, mjengee nyumba angalau awe analala mahali. Utajenga nyumba aina gani? Itakuwa ni ya thamani, lakini sio thamani ya rais, si ndio watu wa Mungu? Kwa sababu gani? Thamani ya nyumba inaendana na thamani ya anaenda kukaa. Inaeleweka watu wa Mungu? Sasa ngoja nikupe mfano. Unajua mimi na wewe ni roho, mwili ndio nyumba ya roho zetu. Kwa ukitaka kujua thamani ya kile ambacho kimebebwa kwenye roho yako, cheki nyumba ambayo inabeba roho yako, mwili. Ngoja leo nikupigie hesabu ya thamani yako, alafu baada ya leo nije nione binti anajaribu kujifanya cheap, anaachilia mwili wake kwa sababu ya chips kuku. Hata kama una hela, kuachia mwili wako kwa chips kuku. Kuku, chips kuku. Kuku anahitaji mayai. Ila huku nyie mwachi. Kule wa Dar es Salaam ndo wana tabia hizo, huku nyie safi eti. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nafuatilia mwanadamu ana figo ngapi? Mbili. Na wewe una figo ngapi? Bei ya figo moja sasa hivi imepanda bei, ni milioni 200. Milioni mia ngapi? Wangapi wana figo hapa? Mbili. Yaani wewe bei yako ya chini milioni 400. Tukipiga, yaani tufanye wewe mzima ndio figo ni milioni 400. Haya, hujaenda kwenye kitu inaitwa moyo. Moyo ni bei gani? Kwa hakika moyo ni zaidi ya figo. Ukienda kwa ubongo, ubongo bei gani? Madaktari wanaelewa. Mtu akiwa anaumwa ugonjwa wa figo, akitaka akabadilishiwe kununua figo, labda hana mtu wa kudonate, kununua figo, awe na milioni 200 au zaidi. Sasa mimi na wewe tunazo mbili mbili, kwa hiyo milioni 400 hiyo. Moyo bei gani? Kwa hakika ni hela nyingi zaidi. Ubongo bei gani? Bandama, mapafu. Bwana asifiwe sana. Damu. Mtu ambaye ana ugonjwa wa figo anakuwaga anabadilishiwa damu kila baada ya muda, mara nyingi inakuwa mara 3 kwa wiki. Kila kubadilisha mzunguko mmoja wa damu huwa wana bei ya kawaida ni 300,000 hadi 3.5. Kwa hiyo kwa wiki ni milioni 1. Damu, bili ya damu kwa wiki ni milioni 1. Kwa mwezi milioni 4. Kwa mwaka karibu milioni 50. Mimi na wewe tuna umri gani? Mimi na miaka 44. Damu yangu tu kwa miaka 44, milioni 50 kwa mwaka, kwa miaka 10 milioni 500, kwa miaka 20 bilioni 1, kwa miaka 40 bilioni 2. Kwa damu tu, ukitaka uninunue damu tu, thamani yangu ya damu tu mpaka sasa zaidi ya bilioni 2. Bwana asifiwe sana. Vipi pumzi? Kitu chenye gharama kubwa hospitali kimojawapo ni ukitumia mashine ya kupumulia. Kwa siku hiyo bili yake utaamini. Wewe unapumua kila siku, hata hapo unaendelea kupumua. Bili yake ni shilingi ngapi? Sasa hiyo thamani hiyo yote imewekwa kwenye mwili. Mwili ni nyumba. Yaani siku ukiondoka, roho ikiondoka pap, hizo figo za milioni 200 ni siku 7 tu zimekuwa takataka. Hiyo damu imekuwa takataka, moyo umekuwa takataka. Kwa maana yake kinachofanya hiki kitu cha thamani kiwe hivi ni kile kilichoko ndani. Ukiona nyumba anayokaa rais ni nzuri, sio nzuri kwa sababu ya kwake hiyo nyumba, ni kwa sababu ya anayekaa. Kwa hiyo kinachofanya huo mwili wako Mungu auwekee thamani yote hiyo, Ni kwa sababu ya roho iliyowekwa huko ndani na lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, mimi sio wa bei poa, usinichukulie poa mimi. Mwambie mimi ni wa thamani mno na siwezi kuishi maisha yasiyo ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu wengi wanaishi ovyo kwa sababu hawajui thamani zao. Hajui thamani yake. Anafikiri thamani yake ni hela alionayo. Kwa hiyo sikuwa na hela kabisa, mimi sina lolote, sina chochote. Unaweza ukaninunua hata mimi. Mimi sinunuliki. Hata kama sina hela, huwezi ninunua. Thamani yangu ni kubwa mno, na ndivyo ilivyo thamani yako. Amen. Kwa badiliko la kweli linaanzia kwenye mtu kujua alichobeba. Kwenye mtu kujua kitu alichobeba. Na kwa hakika kila anayeishi kuna kitu cha thamani anachobeba. Ukishajua ulichobeba, kuna vitu vingi sana. Unajua badiliko alianza kwambia wewe una kitu kikubwa. Wewe kujua mimi nina kitu kikubwa. Hivi unajua kuna watu unamwangalia unasema, yani huyu dogo alivyo na huyu dogo ana kitu kikubwa sana. Huyu dogo ana kipawa, uwezo alionao. Angeacha haya makundi, angeacha hizi tabia mbovu, huyu kijana angefika mbali. Lakini sasa huyo ambaye anaambiwa angefika mbali ndio ajali. Kwa sababu badiliko halitakuja kwa kuambiwa wewe una kitu kikubwa. Badiliko litakuja kwa kugundua nimebeba kitu kikubwa, lazima nikitunze ili nifike kule Mungu alikonikusudia. Na kwa sababu umekuja kwenye semina hii, Mungu anakufungua macho yako leo na unaona kile ulichobeba, na hautakuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakuwa cheap tena, hautakuwa bei rahisi, hautakuwa mdada bei rahisi eti wa kuambiwa tu we ni mrembo basi ushachanganyikiwa. Na kama unachanganyikiwa kwa kuambiwa na kijana wa kiume we ni mrembo, we una matatizo ya akili. Kwa sababu kwani mtu kijana kukwambia we ni mrembo anakuongezea nini? Kwani si tayari unao huo urembo? Yaani nina hela 50,000, alafu unaniambia mtumishi wewe una 50,000. Una 50,000 mimi nina 50,000. Nilikuwa najua ninayo. Kwa hiyo sio taarifa mpya kwangu. Lakini kuna wadada yeye mwenyewe akijiangalia kwenye kioo anajua hii sura iliyopinda. Kwa hiyo yeye mwenyewe hajioni mzuri. Kwa siku akiambiwa mrembo, ni asubuhi aliniambia mrembo, aliniambia mrembo. Usiku alale, niliambiwa mrembo. Wewe una matatizo. Unatakiwa wewe mwenyewe ukijiangalia unasema mimi ni mrembo. Tazama nimeumbwa kwa ajabu na kwa jinsi ya kutisha. Yaani mimi ni mzuri sana. Kwa akija akakwambia wewe ni mzuri, naambia haina shida, umeconfirm tu, hamna jambo jipya hapo. Ndio maana moja ya wajibu wa mzazi ni kuhakikisha kama una mtoto wa kike, mzazi hakikisha mtoto wako wa kike anajua yeye ni mrembo. Ili akikutana, kwa sababu kuna watoto wa kike wameharibiwa, kwa sababu kuna jamaa limegundua udhaifu wake, kila muda linamwambia wewe ni mzuri, angalia ulivyoumbika. Baada ya muda, wiki ya kwanza, wiki ya pili, anamvulia nguo. Kwa njia rahisi tu kuambiwa ni mrembo, wakati urembo huo alikuwa nao hata kabla hajaambiwa. Kwa lazima utambue ulichobeba, halafu hicho ulichobeba ni cha thamani na ukitunze kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen. Na kama kuna watu walikuwa wanakuchukulia rahisi rahisi, umejirahisi kwao, baada ya leo watumie message, mimi sio wa bei rahisi tena kama unavyofikiri. Mimi sio wa bei poa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaeleweka vizuri? Mtu ambaye anajua, Biblia inasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Mtu ambaye anajua alichobeba, moja ya kitu tutakiona ni maisha ya nidhamu. Yaani kama wewe unaishigi bila nidhamu, kila kitu mpaka ukumbushwe na mwalimu, mpaka usimamiwe. Yaani wewe ndio wale mwalimu asipokuwepo darasani, vurugu vurugu, akitokea unajifanya uko busy unasoma. Wewe hujui unakoelekea. Wanaojua wanakoelekea hawasubiri kusimamiwa. Kama kila siku lazima uamshwe asubuhi, amka amka wewe, muda wa kusoma, wewe hujitambui. Watu wanaojua walichobeba hawahitaji kuamshwa. Hawahitaji kuamshwa. Hahitaji kuhimizwa kusoma.
Hahitaji kuhimizwa kufanya vitu, anajua ninakoelekea kunahitaji nidhamu. Biblia inasema pasipo maono watu wacha kujizuia. Kwa mtu yeyote mwenye maono, moja ya kitu tutaona atakuwa ni mtu mwenye kujizuia. Kama kila mwili wako unachotaka unaupatia, ukisikia tamaa unaupeleka ukashushe tamaa, ujue una maono. Watu wanaojua wanakoelekea. Ni kweli mwili wa kijana kuna wakati unakuwa wa moto. Ukiwa wa moto unaupigisha zoezi, waambie wewe mwili tulia, mimi najua ninakoenda, huwezi kunipelekesha. Wenye maono wana nidhamu, nidhamu ya kutunza miili yao, nidhamu ya muda, nidhamu ya usingizi. Huwezi kuwa unalala tu saa 4 mpaka saa 4 asubuhi alafu utegemee mimi nitakujaga kuwa mtu mkuu. Watu wakuu wana maono, wanajinidhamisha. Huwezi kuwa mkuu bila nidhamu. Kwa hiyo tukitaka kuona watu wanaoelekea mahali, tukiangalia ratiba zako tu tutajua huyu mtu kuna mahali anaelekea, anafuatilia masomo, kuna mahali anaelekea, akumbushi kwenda prepo, kuna mahali anaelekea. Tatizo wengine ukiona mtu aina hiyo mnaanza kumdiscourage. Umetumwa na kijiji wewe. Ukiambiwa umetumwa wa kijiji, waambie yaani nimetumwa na mkoa mzima, sio kijiji. Watoto wangu wakiwa wanaenda shule, naambia huko shuleni mnasikiaga wanasemaga mmetumwa na kijiji. Wanasema eh, naambia sasa nyie ndio kijiji hiki kinawatuma. Nyie ndio mliotumwa na kijiji. Wangapi wametumwa na kijiji shule? Soma kama umetumwa na kijiji, kimsingi umetumwa na taifa. Hivi unajua kuna watu wanakusubiria ugraduate alafu uwe msaada kwao. Kwa hiyo unapofanya mchezo unawaangusha waliokutuma. Bwana asifiwe sana. Kwa moja ishara ya kwamba unajua ulichobeba, utakuwa unajithamini, na kama unajithamini utakuwa mtu mwenye nidhamu anayejinidhamisha. Amen. Jambo la tatu, urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kusudi lako na maagizo ambayo yanaambatana na kusudi lako. Urefu wa maisha umefungwa kwenye kusudi na maagizo ambayo yanaambatana na hilo kusudi. Kila kusudi huwa lina maagizo yake, lina nini cha kufanya na nini cha kutokufanya. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kinachotengenezwa huwa kina maagizo na maelekezo, alafu urefu wa maisha hicho kitu huwa unategemea maagizo na maelekezo yake. Unaona hiyo chupa? Sawa? Kabla hii chupa haijatengenezwa kulikuwa na kusudi lake kwamba tutengeneze chupa ambayo kusudi lake ni nini? Kuweka maji, na sio tu maji, maji baridi au vimiminika baridi. Wakati inatengenezwa ilikuwa na hayo maagizo, na kulikuwa na makatazo ya kwamba usiwekee humu mafuta ya moto, usiweke vitu vya moto. Hii chupa ikiwa inaweka maji baridi hivi, inaweza ikakaa mwakani itakuwepo, baada ya miaka miwili itakuwepo. Inaweza kufika imechakachaka kidogo, lakini itakuwepo. Baada ya miaka mitatu itakuwepo. Wanasema plastiki zinaweza kuishi miaka mingi sana kama zikitumika kwenye maagizo yake. Miaka 5 hii chupa inaweza ikawepo, itakuwa tu imechakachaka, lakini itakuwepo. Hata miaka 10 hii chupa inaweza ikawepo ikitunzwa vizuri. Sasa jaribu kufikiri, nimemaliza kunywa haya maji, tuchemshe mafuta ya moto, alafu tunamimina kwenye hii chupa. Nini kitatokea? Itaharibika. Kwa chupa itakufa. Kwa nini inakufa? Kwa sababu imetumika nje ya kusudi lake. Sio kwa sababu imefika mwisho wa maisha yake, kwa sababu imetumika nje ya kusudi. Sio kila anayekufa ni kwa sababu siku yake ya kufa imefika. Kuna wengine wanakufa kwa sababu wametumika nje ya makusudi yao. Mtu anatumia mwili wake nje ya kusudi. Mungu alipoumba mwili aliwekea na kusudi. Anatumia mwili wake tofauti na kusudi, maana yake anaudestroy, Anauharibu mwili wake. Bwana asifiwe sana. Unapoanza kutumia mwili wako kinyume au kabla au tofauti na kusudi, unauharibu. Ndio maana vijana wengi leo wanakufa. Kwa sababu gani? Wanajiingiza kwenye masuala ya zinaa tofauti na utaratibu. Mungu ndio alimuumba mwanadamu, alimuumba mwanamke na mwanamume, na kila kiungo cha mwili wa mwanadamu alikiweka Mungu, lakini kila kimoja kiliwekwa kwa kusudi na kiliwekwa kwa wakati. Tumia nje ya wakati, ukifikiri una akili kuliko Mungu, unajitafutia uharibifu. Kuna wengine wamepata magonjwa ya kufisha kupitia zinaa. Kwa nini? Wanatumia viungo vya mwili wao kabla ya wakati, nje ya kusudi. Wengine wameenda mbali zaidi, wanatumia viungo vyao kinyume na maumbile. Yaani mwanaume analala na mwanaume mwenzie, sehemu isiyo ya shughuli hiyo anaitumia kwa shughuli hiyo. Nini kinatokea? Anakata maisha. Nionyeshe shoga mwenye miaka 70, 90 aliyezeeka. Uzeeki, utoboi, huwezi zeeka. Shoga, umejiingiza kwenye ushoga, auzeeki. Kwanza tu maumbile yenyewe yataharibika. Mtu anakuwa anavuja. Samahani kusema hivi watu wazima, lakini dunia hii ilishaharibika. Lazima tuviseme hivi vitu wavisikie. Unaharibika. Kuna watu wameharibika miili yao kwa sababu wanatumia miili yao nje ya kusudi, kinyume cha kusudi, kabla ya wakati, na kwa sababu hiyo wanakatiza maisha yao. Ukitumia mwili wako kabla na nje ya kusudi, unajinyonga. Wewe sio smart kuliko Mungu ambaye aliweka tendo la ndoa lifanyike kwenye ndoa. You are not smart than God. Usije ukafikiri una akili kuliko Mungu. Usije ukafikiri wewe ni mjanja kwa sababu umefanikiwa kumficha baba yako ajui, mama yako ajui, mwalimu ajui. Wewe sio mjanja kuliko Mungu. Unachokipanda sirini itaibuka tu. Kitaibuka. Mungu aliyekupa kusikia hili neno akurehemu na akusaidie. Kwa sababu dunia leo uovu, ukipitisha karatasi humu alafu mtu amefunguka bila kutaja jina, wazazi, unaweza ukalia. Mambo yanavyoendelea mashuleni, unaweza ukalia, unaweza ukashindwa kula. Kuna stori moja nilisikia mzazi anaambiwa mabalaa ya mtoto wake. Mzazi kwanza alikuwa anasema, mwanangu hawezi kufanya hivyo. Akaletewa uthibitisho wa mabalaa ya mtoto wake. Mama aliugua, mama alitaka kufa, ilibidi mama aanze kutibiwa kwa sababu yalikuwa yanafanyika kwa siri, hakuna anayejua. Mtu wa kusudi, maisha yake ya sirini ndio maisha yake ya wazi. Mtu wa kusudi, mtu ambaye hajui anakuelekea, ukimwona hapa, mtakatifu fulani, ndio yule mwanangu, mcheki sirini, mabalaa anayoyafanya. Muulize jirani yako, wewe maisha yako ya sirini yakoje wewe? Unajua kuna vijana wengi ana sura nzuri sana hapa, kimkuta amejikunja mahali, utaamini anachofanya, utaamini kama ndio yeye. Bwana asifiwe sana. Unapoanza kutumia mwili wako na maisha yako kinyume cha kusudi, unajiua kabla ya wakati. Hivi unajua zamani kilichokuwa kinasababisha kifo ni uzee tu. Yaani ukisikia mtu amekufa amezeeka. Basi. Hakika amekufa amezeeka. Labda itokee ajali na zenyewe hazikuwa nyingi. Lakini angalia sasa hivi vijana wa miaka 15, 16 wanakufa, 20 wanakufa, 25, vijana wadogo wanakufa. Kuna wakati unapita unaangalia kuzaliwa mwaka 2005, kufa 2020. Yaani roho inauma, maana yake mtu Mungu alimwekea kitu kikubwa. Ameenda amekizika. Kuna mtu mmoja alisema moja ya mahali ambapo kuna watu wakuu na vitu vikubwa ni makaburini, na wengine wanakufa kwa sababu ya uzembe wao, kwa sababu ya matumizi mabaya ya maisha yao. Mungu hajakuumba uishi kwenye dhambi. Moja ya kitu kinaua ni dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Ndivyo neno la Mungu linasema. Huwezi kuishi maisha ya dhambi alafu ukaishi vizuri. Haiwezekani. Ndio maana tukifuatilia hata sheria za nchi kimsingi kabisa kiukweli zinashughulikia dhambi. Fuatilia vizuri. Mwizi, sijui ushoga, ubakaji, sijui ufisadi, hivyo vitu vyote ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata sheria inaweka kabisa ndoa sio kwa mtu chini ya umri fulani, kwa sababu anajua haifai. Lakini kuna watoto kana miaka 17 ni mwanandoa na mwingine. Yaani kuna shule zingine, sijui huko, kuna shule zingine mtoto akiingia form 3 amekuwa, kwa hiyo anaoa na anaoa form 1 na form 2. Zipo nchi hii. Wanakaa boarding, Jumamosi anachukua nguo anampelekea mkewe akafue. Zipo, mimi nakwambia ukweli, zipo. Hao watu kuna mahali hiyo kamba yao itakatika, kamba ya maisha yao itakatika, kamba ya hatima zao itakatika. Huwezi kufikia hatima kama hutaki kujitunza, huwezi kufikia kirahisi. Kama uulize watu wote wakuu na wafahamu, muulize moja ya kitu alichowekeza kwenye maisha yake ni kujilinda wakati wa ujana wake. Unataka maisha marefu, unataka kufikia kusudi, jifunze kuishi kwa kujitunza. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu urefu wa maisha ya kitu unategemea na matumizi yake. Unataka kunielewa? Sufuria si linabeba maji na linaweza kuchemsha maji kwenye jiko, si ndio? Bakuli la plastiki pia linabeba maji, si ndio? Sasa kachukua bakuli la plastiki kwa sababu linabeba maji kama vile sufuria linabeba maji, liweke kwenye jiko la mkaa, alafu utakuja uniambie. Kwa sababu kuna vijana, wazazi mtanisamehe, kuna kijana kwa sababu tu mwili ukichemka na yeye anasimamisha, anafikiri anaweza kubandika maji kwenye jiko la mkaa. Wewe bado ni plastiki, bandika kwenye jiko la mkaa, utajua kitakachokupata. Wengine hata leo mna majuto, lakini Mungu alikuletea hili neno akusaidie leo katika jina la Yesu. Lengo la hili neno sio kukuhukumu, lakini ni kukufikisha mahali ukaamua maisha unayotaka kuishi baada ya leo. Inawezekana Mungu amekuhifadhi. Mwingine anasema yaani ningekufa kabisa lile tukio, haye ningekufa. Mungu amekuhifadhi ili ulisikie hili neno, ubadilike leo na uliishi kusudi lako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifuatilia kwenye maandiko unaona watu kadhaa ambao walitumika nje ya makusudi yao na maisha yao yaliharibiwa. Kuhakikisha unatumika ndani ya kusudi lako. Jambo linalofuata,